Hifadhi ya Taifa ya Nyerere ambayo ndiyo hifadhi kubwa kuliko zote nchini Tanzania na Afrika Mashariki yenye ukubwa wa kilomita za mraba 30,893. Hifadhi ya Taifa ya Nyerere ilipokea zaidi ya shilingi bilioni 9 za fedha za ahueni ya Uviko-19 kwa ajili ya ukarabati wa miundombinu hifadhini hapo, ambapo ilitumika kujenga malango ya Revenue Collection Center. Baadhi ya miradi mingine ni pamoja na ujenzi wa barabara ambazo zimetengenezwa na kukarabatiwa, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa nyumba.
Kwa majina naitwa afisa wa hifadhi daraja la pili Martin Joseph Bayo, ni msimamizi wa kanda ya Msolwa iliyopo hifadhi ya Taifa Nyerere. Kanda hii ina ukubwa wa kilomita za mraba 4700, ambapo hifadhi yetu ya Nyerere ina ukubwa takriban kilomita za mraba 30,893. Hifadhi yetu ni kubwa kuliko zote Afrika Mashariki na pia ni kubwa kwa Tanzania. Hifadhi yetu ya Nyerere kama TANAPA, shirika lilopata pesa, tumebahatika kupata bilioni 9.8 katika fedha za Uviko ambazo tumezitekeleza katika miradi mbalimbali. Miradi hiyo ikiwemo kujenga mageti au malango Revenue Collection Center kama anavyoliona la Msolwa na Likuyu Sekamaganga, ambapo katika Revenue Collection Center hizo tumejenga gate complex ambapo kuna ofisi za wahasibu, wahifadhi wa watalii na askari. Pia kuna nyumba za watumishi 4 in 1 1, 2 in 1 2. Vivyo hivyo upande wa Likuyu. Hifadhi hii pia tumepata nafasi ya kutengeneza barabara. Eneo la Msolwa tumetengeneza kilomita 28 ambazo zimekamilika kwa mradi pesa za Uviko. Tuna eneo la Bomolanga ambapo kuna uwanja wa ndege, eneo la Likuyu pia kuna uwanja wa ndege. Barabara eneo la Kalulu kilomita 100, eneo la Likuyu na eneo la Liwale. Na lengo kubwa hasa la barabara na Revenue Collection Center hizi kama malango haya ni kubusti utalii kama jinsi Mama Samia Mheshimiwa Rais anavyozungumza kwenye Royal Tour kwamba tufungue utalii ili tuweze kufikia watalii milioni 5 kwa mwaka. Na sisi kama Msolwa na hifadhi ya Nyerere tumetega kabisa eneo hili kuanza kuingiza watalii Juni mwaka huu.
Hifadhi ya Taifa ya Nyerere inapokea zaidi ya watalii 40,000 kwa mwaka na ukusanyaji wa mapato katika hifadhi hiyo umeongezeka hadi kufikia shilingi bilioni 10 kwa mwaka huu.
Tunapokea idadi ya watalii takriban 40,000 kwa mwaka na tunakusanya mapato kwa mwaka huu mpaka sasa tumekusanya bilioni 10 kwa wastani, na tunategemea kuongeza zaidi mwaka ujao wa fedha tufikie bilioni 15, na tukienda hivyo maana yake tutakuwa tumezidi hifadhi nyingi za kaskazini. Na hii inaonyesha namna gani hifadhi hii ya Taifa Nyerere ilivyo na thamani kubwa, yani ilivyo na vivutio vya kipekee, ilivyo na utofauti, uniqueness. Ni hifadhi kwa kweli kipekee na ustawi wake kwa maana ya kukuza utalii na uchumi nchini Tanzania ni ina nafasi kubwa sana, na sisi tunaitumia hiyo kuhakikisha kwamba miundombinu inaendelea kuimarishwa.
Moja ya kazi kubwa tunazozifanya kama Hifadhi ya Taifa ya Nyerere ni pamoja na ulinzi wa maliasili ndani na nje ya hifadhi, lakini pia ulinzi wa wageni wote wanaotembelea hifadhi pamoja na mali zao. Kwa hiyo uboreshwaji wa miundombinu ni kigezo muhimu sana katika shughuli nzima za uhifadhi. Kwa hiyo tunamshukuru sana serikali ya awamu ya sita chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuiona Nyerere kama sehemu, Hifadhi ya Taifa Nyerere kama sehemu mojawapo ya kuweza kuwekeza pesa kwa ajili ya kuimarisha uhifadhi. Kwani tunaamini kwamba ili sasa ulinzi uweze kuwa imara ni lazima miundombinu iboreshwe, iweze kufikika na iweze kuwa rafiki kwa watu wote wanaokuja kutembelea katika maeneo husika.